Ripoti hii inaonyesha maendeleo katika sekta kama vile elimu, afya, miundombinu, nishati, maji, mawasiliano, kilimo na uchumi ambao upo nchini Tanzania. Matokeo ni haya. Ningependa mniwie radhi kwa maana Kiswahili sio lugha yangu sana. Ninapokosea kwenye kusoma nikikuwa na itilafu wa Tanzania msiniponde, ila tu tunasema mazuri ya Mama Samia Suluhu. Utafiti huu umeonyesha kuwa kuna uongezeko kubwa katika sekta ya elimu. Bajeti ya serikali kwa elimu imeongezeka kutoka bilioni 312.5 hadi bilioni 790.38. Idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu imefika 129,830. Sisi kama majirani, kama marafiki, hatuna uwezo ya kupiga kura Tanzania, wala hatuna uhusiano yoyote ya kisiasa ya Tanzania, ila tu kama rafiki tunamsupport rafiki mwenzetu, kwa sababu sisi yale miradi ambayo rais amefanya na yale vitu ambazo amefanya zimetupendeza kama majirani, tukaamua tujiite marafiki wa Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, mama mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, mama kipenzi cha East Africa. Katika kipindi cha uongozi wa maendeleo mapya na utawala bora, ni muhimu kuchambua na kuandika, kukumbuka juu ya athari ya sera mbalimbali kwa maendeleo ya taifa. Timu ya wataalamu ilifanya utafiti wa kina wakichambua idara mbalimbali za serikali na sekta muhimu ili kuthibitisha mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu Daktari. 837. Hiyo ni idadi ya wanafunzi ambao wameongezeka. Kwenye sekta ya afya imeboreshwa kwa kujengwa kwa vituo vipya, ni vituo vipya vya afya ni 1368. Ongezeko la hospitali za dharura kutoka 7 hadi 116. Na pia kumekuwa na ukuaji wa hospitali wa kibinafsi na viwanda vya dawa ambazo zinatengeneza dawa. Viwanda vya dawa zinaitwa pharmaceutical of course factories. Upatikanaji wa maji, hiyo ni miradi ya water projects, ni 1633 yamekamilika na zote zinafanya kazi. Huduma ya maji vijijini imeongezeka kutoka asilimia 70.1 hadi 79.9. Mijini imeongezeka kutoka asilimia 84 hadi asilimia 9.